Mtazamaji, mla ni mla leo, mla jana kalani. Bila shaka leo ni siku nyingine njema kabisa yenye mambo mazuri tena kunufaisha, ikiwa ni Jumamosi ya mwisho mwaka 2018, na kusihi utulie nami kwenye taarifa za Mbiu Wikendi tupate yaliyomo. Maafa yaripotiwa kwenye mgodi wa Macalder baada ya kuta za mgodi huo kuanguka Nyatike, kaunti ya Migori.
Sheria inasema ya kwamba kila mtu ako na right ya kusimama kiti ya rais.
Baadhi ya viongozi kutoka kusini mwa bonde la Ufa wamependekeza kuondolewa chamani kwa naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe, wakidai kwamba anajaribu kuvuruga chama. Kwa mara ya kwanza eneo bunge la Lamu Mashariki limepata shule ya upili ya wasichana ambayo ni ya kwanza ya umma ya malazi. Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili. Mie ni Frida Mwaka. Mbunge wa Kangundo Fabian Muli amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Parklands hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa polisi, Muli alipatikana akiendesha gari akiwa amelewa. Hata hivyo, amekana shutuma hizo akidai maafisa wa polisi walimkamata alipoenda kuripoti kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kwamba kuna watu wasiojulikana waliokuwa wakimwandama, akidai maisha yake yamo hatarini. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuata kwa kina. Tukiachana na hayo ni kuwa takriban wanamigodi wanne wameweza kufariki na wengine watatu kusalia na majeraha katika eneo la Malkader lililoko Nyatike, kaunti ya Migori. Wanne hao waliokuwa miongoni mwa baadhi ya wachimbaji migodi waliokuwa wakizuru eneo hilo walifariki baada ya kuta za mgodi huo kuanguka. Ikumbuke kwamba mapema mwaka huu watu 6 waliweza kupoteza maisha yao katika eneo hilo. Chifu wa eneo hilo amesema kwamba majeruhi walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Migori. Licha ya hatari ya maafa katika migodi hiyo, wakazi wamesisitiza kuendeleza uchimbaji wakikariri uwepo wa madini mengi.
Jana nilisikia tu saa 11 kwa mwalimu ameua watu, lakini watu waliingia chini kujaribu kuangalia wamekufa kweli. Kuingia chini wamepata matope imefanya nini, imefunika watu, lakini bado walikuwa wanaongea. Sasa wanajaribu jaribu mpaka wengine wamekufa tu kama wao wamesaidia wametoka nje. Mmoja alikuwa na injury.
The government of the day has really tried its best to assist the people who are working here. But we have failed, we as people, or pit owners, we have failed to manage our pits properly because they lack proper buildings inside, underground. So like this one of yesterday, it collapsed due to weakness because this time round it is raining and the rain has weakened the ground.
Na mtazamaji, kwa taarifa iliyogonga vichwa vya habari ni kuwa baadhi ya viongozi kutoka eneo la kusini mwa bonde la Ufa wanatoa wito wa kuondolewa chamani kwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe, wakidai kwamba Murathe anajaribu kuvuruga chama hicho. Wanasiasa hao wakiongozwa na mbunge wa Kipkelion Magharibi Hillary Koskei wamesema kwamba Murathe hana haki ya kuamua ni nani anafaa kustaafu kwenye siasa.
Mimi nataka kumwambia Murathe, mimi najua wewe unapenda pombe sana, na wewe umwambie, na ukilewa uache kuropoka, hata unaaibisha jina ya Rais Kenyatta. Huwezi kusema kwa function ya Waluhya ya kijamii, kwani hata ukiwa kwa function ya Waluhya hauwezi kusema mambo ya Waluhya, ni Ruto tu ndio unasema. Itakuwaje? Kenya hii iko tayari. Moi alikuwa frustrated na wakora wakati wa Jomo Kenyatta na haikumsimamisha kuwa rais wa pili wa Kenya. Hii frustration na hii kasumba yote haiwezi simamisha William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na watu wasione sisi hivi hivi. Conman kama Murathe, mtu aliuza kiti huko Katanga kwa sababu ya kuishiwa.
Unakuja kuleta sisi mambo ya election, wewe ni nani? Who are you?
Mtazamaji, hayo yakisalia ni kuwa viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto na wale wa Jubilee wameghadhabishwa na kauli ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe kusema wazi kuwa chama hicho hakina deni la kisiasa na Ruto, akimtaka kustaafu awamu ya Rais Kenyatta itakapotamatika. Wakizungumza katika eneo la bunge la Navakholo, viongozi hao wamemsuta Murathe wakisema hamna la kumzuia naibu wa rais kugombea urais mwaka 2022. Aidha, wamemuonya katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli kutosema kuwa jamii hiyo haitafanya kazi na Ruto, bali abakie na jukumu lake la kuwapa upatanishi wa jamii ya Mulembe.
Mchezo yenye mmeona Atwoli akifanya kule Maragoli Cultural Festival, wao na Mudavadi wakisema kwamba kwa sababu Khalwale anatafuta marafiki ati mfukuze Khalwale kwa chama. Atwoli, listen to me. Katika Biblia ndugu za Moses walimuuza, wakaambia baba yao kwamba Moses ameliwa. Joseph, wakasema kwamba Joseph ameliwa kule jangwani, lakini Joseph mwishowe ndio alilisha watoto wa baba yake siku za baadaye.
Atwoli kazi yake ni kutuunganisha sisi Waluhya. Asije akasema yeye kama Mluhya mkubwa anikawanyishe kutoka kwa Musalia. Yeye aniite karibu na Musalia, tukae na yeye karibu. Anaposema wale watoto, mtoto yake ameenda huku kutafuta omena na mwingine ameenda kutafuta samaki, asifukuze yule ameenda kutafuta omena, apende yule ameenda kutafuta nini? Ngege. Yote ni mboga.
Sheria inasema ya kwamba kila mtu ako na right ya kusimama kiti ya rais. Huwezi kuambia Ruto asisimame kiti ya rais. Sheria inasema ya kwamba after 2 terms of 5 years, governor anaenda nyumbani, rais anaenda nyumbani, deputies wao hawaenda nyumbani.
Naam, kwingineko ni kuwa seneta wa Busia Amos Wako ametoa changamoto kwa kaunti zote nchini kumbatia mpango wa kuleta umoja almaarufu Building Bridges Initiative. Wako alikuwa akihutubia waandishi wa habari mjini Busia, ambapo ameonya serikali ya kaunti ya Busia dhidi ya kueneza siasa za kuleta migawanyiko, badala yake ziwe siasa za kuleta watu pamoja.
We should not really be debating and spending a lot of energy on the general election due in 2022. There will be time for that. For everything, the time for elections will come, and we shall do the campaigning. But the impression I'm getting now is that everybody, and I would say on both sides of the political divide, had just so much focused on the capture of power on 2022. Power for what? Can we not surely give this country a chance and address these problems, find solutions to these problems? And then our politics will be politics devoid of violence, will be politics devoid of abuses and so on, but will be politics for development, both for the nation and for the individual persons.
Na mtazamaji, tukiangazia ile taarifa tulioipa kipaumbele ni kuwa mbunge wa Kangundo Fabian Muli amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Parklands hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa polisi, Muli alipatikana akiendesha gari akiwa amelewa. Hata hivyo, amekana shutuma hizo akidai kuwa maafisa wa polisi walimkamata alipoenda kuripoti kwa maafisa wa polisi kuwa waliokuwa wakishika doria kwamba kuna watu wasiojulikana waliokuwa wakimwandama. Alidai maisha yake yamo hatarini. Mtazamaji, kufikia hapo ni ruhusu tu niweze kuchukua pumziko fupi, usiende mbali, zidi kutazama Mbiu Wikendi.
This is KTN News.
Hi guys, it's official. The Digger is back. Bigger, better, and much more affordable, and now he's come closer to you. Could you be looking for a place to sell your car? Look no further. You can now advertise it on Digger Classifieds and watch it go. Advertise on Digger Classifieds today.
This week on Area Code, we shine a spotlight. Dandora High Rise Nyayo Buruburu Estate.
Hii sasa ni kuinconvenience hata wakaaji hapa.
Idea. So just pin it. Akikuja tapata.
Nimekaa Jamu sasa kutoka 1982.
So now we're walking towards
We've traced the origin of Komarock Estate all the way from Nairobi, and right now we are in, as in most pioneer city council estates in Nairobi, are required by law to ensure a strict set of guidelines are adhered to.
Let me tell you the truth, they has lost everything.
This monumental site is not only home to this particular dump site, political or otherwise, they consider this area too far away from town. But decades later,
Kuna experience mzuri na mbaya.
If we redefined convenience to something that's more of your taste, what if we'd serve the world to you with a single tap pop, letting you wake up to the freshest details and info about everything happening in the world around you on your preferred device? Introducing the Standard Digital ePaper, the smartest, most reliable, credible, and portable source of news for you, with updates, links, and stories fresh off the press into your inbox for you to tap pop and read away. It's everything you need to stay up to date and in the know, no matter where you are or time of day. It's news in your hand. Just tap pop away. To subscribe, go to newsstand.standardmedia.co.ke or download the app from Google or Apple stores to get your news to go. Now, that's Tap Pop Convenience. Standard Digital ePaper. News to go.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa taarifa za Mbiu Wikendi, tusonge pamoja. Wenyeji wa eneo bunge la Lamu Mashariki wanasherehekea kujengwa kwa shule ya umma ya bweni ambayo ndio ya kwanza tangu taifa hili kujinyakulia uhuru. Eneo bunge hilo halikuwa na shule ya upili ya wasichana hadi pale shule ya wasichana ya Pate ilipojengwa kwa kima cha shilingi milioni 27. Viongozi kutoka eneo hilo wamesema shule hiyo mpya itaongoza idadi ya wasichana watakaojiunga na shule ya upili kutoka kaunti ya Lamu.
Kwa kweli Ni shule ambao naamini pakubwa itaweza kuwasaidia wasichana wanaotoka katika sehemu hii na Lamu County kwa ujumla na sehemu nyingine yote, kwa sababu kwa vile ni shule mahali iko na vile kama tunavyojua matatizo ya wasichana, early marriages wakiwa manyumbani na kadhalika. Wasichana watakapokuwa katika hapa katika shule, katika ile first term, second term na third term, nina imani kwamba tutaweza kupunguza hizi effects ambazo tunazoziona kwa wasichana wetu. Kwa hivyo I believe hii shule itakuwa ni shule ambayo itakuwa na mwongozo mwema na mwongozo mzuri ambao utaweza kuwasaidia wasichana wetu.
Kwangu mimi nikiwa msichana na hasa kutoka Pwani, mimi najivunia na najivunia kwa sababu ya elimu. Najivunia hapa nimefika kwa sababu ya elimu. Tusomeshe watoto wetu wasichana. Mimi hilo ndio ombi langu kubwa sana, watoto wasomeshwe, wamalize form 4, waende university, watafute kazi. Kazi zote saizi county government na national government ni watoto wetu wote wawe wamesoma. Lakini watoto wa vulana wamepewa kipaumbele kwa elimu. Tunataka watoto wote wawili, mtoto msichana apewe kipaumbele. Hatutaki watoto wakifika form 2 wanatolewa wanaozeshwa. Hatutaki watoto wakifika form 1 anatoka kwa sababu ya mimba ya mapema. Hatutaki watoto wetu kwa kusema umaskini wanatolewa wanaozeshwa, familia ziweze kujikimu. Hapana. Kwa mtoto msichana tunataka mtoto asome, aweze kupata malengo yake ya maisha, aweze kupata kazi nzuri. Na kwa hakika wa Pwani sisi twajua, na hasa kina mama na kina baba, wazazi wa Pwani, ukisomesha mtoto msichana umesomesha jamii nzima.
Naam, hospitali ya rufaa ya Moi sasa imezindua maabara maalum iliyo na mashine mpya ya kisasa inayotarajiwa kuimarisha matibabu ya ugonjwa wa saratani miongoni mwa watoto. Mashine hiyo inatarajiwa kupima mishipi kwa kipindi cha saa 3 na hivyo kupunguza bei kwa wagonjwa ambao wamekuwa wakisafiri hadi mataifa ya India na Afrika Kusini kutafuta huduma za matibabu. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa maabara hiyo maalum Dawood Ibrahim amesema kwamba mashine hiyo ina uwezo wa kumulika aina 3 za protini na hivyo kuwapa madaktari uwezo wa kujua aina ya saratani mgonjwa anaugua.
The whole medical camp is all about breast cancer screening, cervical cancer screening, prostate cancer, basically in consultation of any other diseases kwa the residents of Mirera, Naivasha, because I'm also a resident here. And it's a vision that I came up with because being a model and also a medical student, I thought it's nice if the women in my area also get the opportunity to get a free medical camp. And yes, so basically that's what motivated me.
We are very low in terms of screening for all the reproductive health cancers. We've been about 14 to 8% for the last 2 years, which we did to upgrade, upscale, so that we are able to identify these women early, and even the men who have the prostate cancers early, so that we can access treatment.
I also know the importance of testing of any ailment early before, so that you can go for the right treatment. Unlike what has been happening there before, where people have stayed with ailments for long and only go to the hospitals when it's critical and incurable. So I want to ask my people and also the people in the Nakuru County to take advantage of these forums so that they can get to know their status early enough and then therefore seek the right medical medication.
Na mtazamaji, wenyeji wa eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado wanaghadhabishwa na hatua ya kutupwa kwa chupa za plastiki katika maeneo hayo, jambo ambalo wanasema huenda likadhuru maisha watoto wao. Sasa wanatoa wito kwa serikali kuwasaidia vijana wa mtaani ili waweze kuokota chupa hizo.
Hiyo kitu nilikutumia wewe ulisoma? Niambia ati kila siku hiyo kitu inafanya 24 hours. Inatupa tu nikamuuliza shida ni nini?
Chafu natupa, ikiongea hakuna mtu nasikia. Hii bolodi tu hii. Badala naweka bali moja chome. Kama sasa zinachoma. Juzi ndo tunachoma, chupa amekata, sasa ni mgonjwa mguu hata sikanyangi.
Government inafaa ituangalie kwa sababu uchafu Hizi chupa unakuta zingine zimevunjika kwa barabara.
Mimi ni scrap dealer wa hapa Kajiado, na mimi nanunuaga ma scrap, ma plastic, lakini sina uwezo ya kununuaga hizi juu sinataka kiwanja kubwa ya kuweka, kama kiwanja ya 50 by 50 by 40 foot, ili hizi vitu huwa unaziweka hapo juu ukiziweka kiwanja kidogo zinajaa haraka. Sasa tunaomba serikali kama county hapa government itujengee kiwanja kubwa ya 50 by 50 by 40 foot mpaka makoton na hizi vitu, ili hawa ma street boy wao wanalete hapo.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa kwa muda mrefu wakazi wa maeneo yanayokaribiana na msitu wamekuwa washukiwa uharibifu wa misitu. Kwa upande mwingine, wakazi hao wamefanikisha kukuzwa kwa misitu kama wakazi wa eneo la Geta msituni Aberdares. Hata hivyo, sasa wanahofia kuwa mfumo huo wa upanzi wa miti na mimea huenda ukaondolewa. Mark Namaswa na taarifa.
Mimea na miti iliyonawiri inakukaribisha eneo la msitu wa Geta Kipipiri, kaunti ya Nyandarua. Ruth Njoki ni mmoja wa wakulima hapa.
Tunalima viazi na mshiri na tukapata benefit kusomesha watoto na sisi hata tunasaidika.
Ruth ni miongoni mwa wakulima walioruhusiwa kupitia mfumo ujulikanao kama PELIS kupanda mseto wa mimea na miti. Shirika la World Wide Fund for Nature WWF linasimamia mfumo huu maeneo haya, na Jamleck Macharia Gichuki ni mshirikishi wa upanzi huu maeneo haya.
Kuna pahali wewe unaweka sign na the forester, the station forest manager.
Jamleck pia ni mpanzi wa mimea hapa, zao lake likionekana kunawiri. Lakini kwenye mfumo huu wakulima ni kulima tu, sio kumiliki ardhi.
Initially in this country we had something which was called the Shamba system, and it was not structured, and people cultivated in that forest and planted trees, but there were no rules.
Mimea imenawiri hapa na baadhi ya mazao kama viazi hufikishwa mijini. Hata hivyo, kuna wale wanaofananisha mfumo huu wa PELIS na ule uliokashifiwa wa shamba system. Jopo kazi lililobuniwa kudadisi usimamizi wa misitu likilaumu mfumo huu miongoni mwa mingine kwa kusababisha upanzi wa misitu ya hali duni na kugeuza misitu kuwa mashamba. Lakini wanaopigia upatu mfumo huu wanasema mianya iliyokuwa kwa mfumo wa shamba system haipo tena.
One of the rules is that they will be there for a period of 3 years, after which, the trees will be tall enough, they'll be looking after those trees. The trees will grow much faster. They apply farmyard manure to the crops that they plant there, and the trees benefit too.
Sasa wasiwasi hapa ni iwapo Wizara ya Mazingira na Misitu itaamua kufutilia mbali mfumo huu wa PELIS.
Wakiondoa hii mambo ya PELIS tutafanya nini? Na sisi sasa tunaangalia msitu ndio tusaidike.
Hii miti ikimaliza miaka 3 kuwe hakuna nafasi ingine ya kwenda, tutatulia mpaka ipatikane. Ikikosa tunaendelea na biashara zingine zetu.
If PELIS is scrapped or is phased out, the most likely thing that is going to happen is that probably people will go back to the forest.
Msitu wa Aberdares ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya maji nchini, umuhimu wake ukidhihirika wakati mabadiliko ya hali ya anga yakileta ukame. Kwa sasa wakulima wanaendelea na shughuli zao wakilinda miti na mimea. Iwapo wataondolewa huku au la ni swala la siku nyingine. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, mbunge wa Kangundo Fabian Muli amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Parklands hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa polisi, Muli alipatikana akiendesha gari akiwa amelewa. Hata hivyo, amekana shutuma hizo akidai kuwa maafisa wa polisi walimkamata alipoenda kuripoti kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kwamba kuna watu wasiojulikana waliokuwa wakimwandama, akidai kuwa maisha yake yamo hatarini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nakamilisha Taarifa za Mbiu Wikendi. Hapo mwendo wa saa 11 mwanahabari wetu Frank Otieno atakuwa anatathmini mtihani wa KCSE wa mwaka huu 2018, na itakuwa ni kipindi kitakuwa kinakuja moja kwa moja pamoja na watahiniwa. Usiende mbali, jina langu ni Frida Mwaka. Jioni njema.